Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, ni furaha kwamba tumeweza kukutana tena na tukaweza kukumbushana juu ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ni bora katika viumbe vote na ni bora katika mitume, mtume ambaye alikuwa akinijali mimi na anayekujali wewe, alikuwa akilia kwa sababu yetu na akitamani uongofu wetu, akitamani tukutane naye peponi, mtume ambaye maisha yake yote ameitoa katika kuihudumia umma wake, bali alikuwa akihifadhi dua zake ili apate kutufaa nao siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, likulli nabiyin da'wa, kila mtume amepewa dua moja special, chochote anachoomba atapewa automatically. Na mitume wote walitumia dua yao wakiwa duniani, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipewa pia fursa dua hiyo. Angetaka mamake afufuliwe, angefufuliwa. Angetaka Khadija apate uhai, angepewa uhai. Angetamani Hamza arudi, angerudishwa duniani. Lakini dua hiyo alituwekea sisi siku ya Kiyama, akisema nimewawekea umma wangu niwafae siku ya Kiyama. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni katika wale ambao watakaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atujalie ni wale ambao watakaofuata sunna zake, atujalie tuwe katika wale ambao watakaofahamu sira yake, atujalie ni wale ambao miongoni mwa wale ambao watakaoeneza sunna zake na ilmu ambaye aliyetuachia, atujalie tuwe ni wenye kuwalingania watu katika dini aliyekuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maashara almuslimin, kuifahamu au kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ya msingi ambaye kila Mslamu atakikana afahamu. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba mja wa Mwenyezi Mungu anapoingia ndani ya kaburi huulizwa maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Miongoni mwa maswali hizo tatu, miongoni mwao ni nani aliyekuwa mtume wako na ulikuwa ukimfuata nani? Sisi tunaposoma sira yake salawatu rabbi wasalamu alaihi, tunafanya ili tupate kumfahamu, na zaidi ni kwamba tunapokuwa kaburini tukiulizwa man nabiyuk, nani ndo mtume wako, twasema Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alaihi. Katika msururu wa darsa tuliokuwa nao ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuliweza kukwamia baada ya vita vya Khandaq, kisha ikatokezea vita vya Bani Quraidha, Mayahudi waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina na walikuwa ndo kundi ya mwisho iliyobakia katika mji wa Madina. Na vita vya Khandaq hujulikana kama vita vya Al-Ahzab, bali imekuja sura katika Qur'ani, Suratul Ahzab, inayoangazia kisa hii, vita hii namna ilivyotokezea. Kando na hayo, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyefanya katika vita hii ni kwamba alimnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi jeshi la watu 10,000 walipoivamia Madina, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru mtume wake, na Mayahudi ambao walikuwa wakiishi Madina wakavunja ahadi na mkataba iliyokuwa baina yao na Waislamu. Wakawa ni wenye kusema, kwa nini tusiwavamie Waislamu kwa nyuma tuwamalize? Kwa sababu masahaba hawakuwa na uwezo wa kupambana na jeshi la watu 10,000, na ilikuwa haijawahi kusikika kabla hapo katika nchi za Kiarabu wamekusanyika watu idadi yao 10,000 kuja kuvamia au katika mapambano. Sasa idadi hii kati ya hofu masahaba, na Mwenyezi Mungu akaleta nusra kupitia fikra ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardha. Wakachimba shimo inayozunguka eneo ya watu kuingia katika Madina, Na Madina walikuwa kiishi Waislamu na mushrikin, washirikina na Mayahudi. Sasa Mayahudi walikuwa ni kabila tatu: Bani Quraidha, Bani Qainuqa na Bani Nadhir. Bani Qainuqa na Bani Nadhir walitoka, bali wao walikuja katika kuvamia Madina baada ya kufukuzwa Madina katika jeshi la watu 10,000 wakiongozwa na Abi Sufyan katika Quraish, walikuwa wamo ndani. In fact wao ndo walioenda wakawachochea Quraish, wakawaambia twendeni tuwamalize. Sasa ikawa imebakia kabila moja peke yake, Bani Nadhir na Bani Qainuqa wametoka, wamebakia Bani Quraidha. Bani Quraidha walipoona kwamba jeshi la watu 10,000 wamekuja kwa juu, wao wakasema kwa nini tusije kwa chini, kwa ndani tuwamalize. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusra, akaleta upepo mkali, na jeshi hiyo wakashindwa kuelewana, wakarudi. Asubuhi ilipofika wakafunga safari mpaka ilipofika wakati kabla ya dhuhuri, wakati wa dhuha, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aeka silaha yake chini nyumbani akitaka kujipumzisha, na kule Mayahudi walikuwa wanataka kuja kuwavamia, lakini waliposikia kwamba Waarabu wamekimbia, wao wakasema basi hatuendi kupigana tena. Sasa akiweka silaha, Jibril alayhi salam yashuka, yamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kupumzika, sisi malaika bado tumebeba silaha zetu, enuka nenda ukapigane na Bani Quraidha. Wamevunja ahadi na njama yao ilikuwa ni kuwaua nyinyi. Madamu ilikuwa hali ni hiyo, masahaba na uchovu waliokuwa nao na njaa waliokuwa nao, na ilikuwa ni wakati wa baridi, na wale ambao waliowahi kwenda Madina siku za Disemba, Januari, wanajua baridi ya Madina vile inavyokuwa. Sasa wakaambiwa nenda tuwaende Bani Quraidha. Walikoenda, walipo amri iliyotoka kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yusallianna ahadakum al-asra illa fi Bani Quraidha, mmoja wenu asiwe ni mwenye kuswali asri illa awe amefika Bani Quraidha, yani asri isifike ila mmefika Bani Quraidha. Sasa ili kuharakisha, kila mmoja asema tuwae asri Bani Quraidha. Basi wakawa ni wenye kufika, na ikatokezea khilaf baina masahaba, kwa sababu kabla hawajafika Bani Quraidha wakati wa asri kaingia. Wengine wakasema tuswali kwa sababu wakati umeingia, wengine wakasema la, hatuswali asr illa ndani ya Bani Quraidha, hata kama itafika magharibi tutaswali huko huko ndani, kwa sababu ndo amri ya Mtume. Lakini wengine wakaswali hapo hapo, wengine walipofika huko ndo wakaswali. Almuhim, baadaye Mwenyezi Mungu akaleta nusra, akawa katika wale ambao walioathirika zaidi ni Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu ardhah. Na katika darsa yetu ya mwisho tukamwangazia baada ya kufa namna Rasul sallallahu alayhi wasallam alipojeruhiwa Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu, akawa ni mwenye kukimbia aliposikia kwamba Saad amekufa. Wakawa wamekuja malaika 70,000 kuja kuhudhuria janaza ya Saad ibn Muadh. Bali Saad ibn Muadh alipokufa, roho yake ilipochukuliwa kwenda mbinguni, arshi ya Allah ikaanza kutetemeka kwa sababu ya kifo cha Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardhah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kukimbia akisema, sitaki malaika wamuoshe Saad ibn Muadh, mimi ndo nataka nimuoshe. Saad ibn Muadh akaoshwa maiti yake na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, akafungwa sanda kafan, akamswalia, akamzika, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Hapo ndo tulipokwamia. Baada ya vita vya Bani Quraidha na baada ya kifo cha Saad ibn Abi Muadh na baada ya Waislamu kila saa wao ndo wanavamiwa. Vita vya Badr walikuja wao kuvamiwa, vita vya Uhud Quraish ndo walikuja, vita vya Ahzab ambayo ndo Khandaq walikuja kabila tofauti pamoja na Mayahudi wamekuja kuwavamia Waislamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada hapo akasema, alana naghzuhum wala yaghzunana, from now on hatutawangojea waje hapa, tukisikia wanakuja kutuvamia tutawaendea huko huko kabla hawajafika Madina. Sasa that was the turning point. Baada hapo Ikatokezea mabadiliko katika njia ya mapambano. Masahaba wakapewa mwelekeo na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alana naghzuhum wala yaghzunana, hivi sasa sisi ndo tutawavamia, hatutawangojea waje mpaka Madina. Ndipo ikaanza safari ya kuwavamia wao. Mengi yalitokezea, lakini kwa sababu hatutaweza kumaliza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukichukulia kila tukio moja baada nyingine, tutagusia wakati mbili Mtume alipowavamia. Lakini kabla hapo wakakuja kundi ya watu 100 kutoka kabila ya Al-Ashja' katika mji wa Madina. Walipokuja wakiongozwa na Mas'ud ibn Rukhaila, wakashukia pale wakasema, sisi ni majirani yako tunaokaribia Madina, na kwa sababu ya vita iliyotokezea na jeshi la watu 10,000 kuwavamia, pia sisi hasara imetufikia. Faqalu ya Muhammad, e Muhammad, la na'lamu ahadan min qaumina aqraba daran minka minna, asema katika watu ambao wanaokuwa majirani na sisi, tukiangalia the nearest town ni Madina pale unapokuwa wewe. Wala aqalla adadan, na nyinyi idadi yenu ni ndogo. Waqad dhiqna biharbika wa harbi qaumik, na sisi tumepata dhiki na shida katika kujiendeleza katika mambo yetu ya kimaisha, katika chakula, biashara, damage kubwa imetufikia kwa sababu ya vita ilikuwa baina yeye na watu wako. Watu wako wakusudia nani? Quraish. Vita ilikuwa baina yeye na watu wako, vita vya Badr, vita vya Uhud, vita vya Khandaq ambayo ni Ahzab. Kila saa sisi ikiwa ni the nearest town kwako Madina, sisi tunapata hasara kubwa. Kisha akasema fajina nuwadi'uk, tumekuja kukuaga, sisi tuna hama kwa sababu athari ya biashara zetu, we cannot live like this. Sasa tumeamua tutahama, tumekuja kukuambia maasalam, wakiwa ni watu takriban watu 100. Fawadaahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaaga kwa sababu ni uamuzi walioamua viongozi wao ya kwamba hatuwezi kuishi karibu na Madina. Kwa nini? Hakuna usalama, kila saa vita, biashara yetu inaathirika, wacha tuende mahali hakuna vita. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuahidi kwamba hakuna vita, kwa sababu si yeye ndo aliyeitisha vita. Vita vya Badr walikuja Quraish, vita vya Uhud Quraish walikuja, vita vya Ahzab na Khandaq walikuja Quraish pamoja na Ghatafan pamoja na Mayahudi. So akamwambia there is nothing much we can do, vita havitaisha. Kitu tunajaribu hivi sasa ni kwamba tutawaendea kule walipo. Basi akawaaga ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kisha wengine wakakuwa Waislamu hapo hapo, wengine wakakuwa Waislamu, wakatoa bai'a. Bai'a ni ahadi ya kwamba mtu ataingia katika Uislamu na atafata mafundisho ya Uislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Auf ibn Malik al-Ashja'i ambaye yuko katika kabila Ashja' asema kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tis'atan au thamaniyatan au sab'a, tulikuwa ni watu wa saba au wanane au tisa, tukawa tumeingia katika Uislamu. Akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia ala tubai'una Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, nyinyi hamutaki kunipa ahadi kwamba mutakuwa Waislamu na mutashikamana na njia ya Uislamu? Wakasema qad bayanaka ya Rasulallah, tuko tayari kuingia katika dini. Wakaingia. Kisha akawarudia, ala tubai'una Rasulallah, nyinyi hamutaki kufuata njia ya mtume Mwenyezi Mungu? Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusema hamutaki kufuata njia yangu, kwa sababu sisi twamfuata Mtume Muhammad si kwa sababu yeye ni Muhammad, twamfuata kwa sababu yeye ni mtume wa nani? Wa Allah. Akawaambia, kwa nini nyinyi hamunifuati? Hamumfuati? Kwa nini nyinyi hamumfuati mtume wa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kwenu.
Na ujumbe niliyokuwa nayo ni kutoka Mwenyezi Mungu. Nyinyi hamwezi kuzungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ujumbe unakuja kupitia Jibril, na Jibril yakuja kwangu na mimi nawafikishia. Sasa hii ni ujumbe wa Allah, na kuwapatia ushahidi kwamba nimetumwa na Mwenyezi Mungu, niko na dalili 1 2 3 4. Wakasema, ya Rasulullah, tumekubali na tutafata, na tunakupa ahadi kwamba tumekubali Uislamu na tunakuahidi kwamba tutafata mafundisho ya dini ya Kiislamu. Katika mafundisho ambao walikubaliana wafate mafundisho ya dini ya Kiislamu mambo kadhaa. Katika kikao hiyo aliyokuwa Malik ibn Ashja, Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu, akawaambia, nataka mufate mafundisho haya. Mmekubali kwa Uislamu? Naam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tayib. Mmekubali kufata mafundisho ya dini ya Kiislamu? Naam. Fateni mafundisho haya. Mafundisho gani? Ala alla ta'budu Allah, ala an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Number 1, an ta'budu Allah. Number 2, wa la tushriku bihi shay'a. Number 3, was-salawat al-khams. Number 4, wa tuti'u wa asarra kalimatin khafiyya wa la tas'alu an-nasa shay'a. 5 things aliwaambia. Mmeingia katika Uislamu, pateni mafundisho haya. Mafundisho ya kwanza, an ta'budu Allah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, simamisheni ibada katika maisha yenu. Kando na hayo, ibada hii mkifanya, mfanyieni Mwenyezi Mungu peke yake, msilete watu wengine katikati. Wala tushriku bihi shay'a, na msifanye ushirikina. Funzo la mwelekeo wa pili, akawaambia wasalawati alkhams, na swala tano. Imagine watu wamesilimu na wanaambia mwabuduni Mwenyezi Mungu na msimshirikishe, na swala tano ipatikane katika maisha yenu. Ndio maana hapa jamia akija mtu akisilimu kama hajaswali tunamtawadhisha, tuambie nenda tawadha swali ama aoge. Kama amesilimu hivi sasa, akija saizi ni 7:40, sahii karibia wakati wa maghribi inatoka. Akija mtu saizi nikimshikia shahada tutamtawadhisha, kwa sababu wakati wa maghrib kabla haijatoka swali salat al-maghrib, salawat al-khams, kwa sababu swala ndo ishara kubwa ya kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu, alama ya kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu kwa moyo wako, kwa ulimi wako, kwa mwili wako ni swala. Hakuna ibada imekusanya kila kitu kama vile swala. Dhikr iko, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Dua iko, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa na'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa na'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Kama ni moyo iko, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, e Mola, nakuelekea wewe kwa moyo wangu. Kama ni mwili, nguvu zako. Saa zingine tunasema tumia nguvu zako kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwili wako unatumia, unainama, unainuka, unasujudu. Ibada ya swala imekusanya moyo wako pamoja na ulimi wako pamoja na mwili wako. Ndipo ishara kubwa ya kwamba wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu ni swala, salawat al-khams. Allah tujalie tuweze kusimamisha swala. Watuti'u, na mutii, bimaana mkiwaambia kitu na Mwenyezi Mungu mufuate, mkikatazwa muache. Mimi mtume wake, mtume wa Mwenyezi Mungu, nikiwaambia kitu siwaambii kwa sababu mimi ndo nataka, nawaambia kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ameniambia niwaambie. Kwa hivyo nikiwaambia kitu fanyeni, nikiwakataza jambo epukaneni. Jambo la ngapi hilo? Jambo la nne. Tumesema aliwaambia mafundisho mangapi? Matano. Ya kwanza, ala an ta'budullah. Ya pili, wala tushriku bi shay'a. Ya tatu, salawatul khams. Ya nne, watuti'u, na tumtii, bimaana tumsikize na tumfuate vile anavyotuambia. Na ya nne, wa asarra ya tano, jazakallahu khair, Ya tano, wa asarra kalimatan khafia, akawaambia taratibu kwa chini, akawaambia la tasalu nnasa shay'a, usiwahi kuuliza mwanadamu kitu ever, kwa sauti ya chini, usiwahi kumuuliza mwanadamu kitu. Na yale yanayokusudiwa ni mambo ya kidunia, bimaana usimuulize mwanadamu kitu chochote cha mambo ya kidunia, jitosheleze. Ukiwa na kitu jitosheleze. Kisha juu yake akasema, alipomwambia hivyo kusudia, ikiwa uko na haja, haja yako mpelekee Mwenyezi Mungu, usimpelekee mwanadamu. Kando na hayo, alipoambia hivyo Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu asema, wallahi niliona wenzangu pamoja na mimi na nikaona wenzangu walifuata maamrisho haya, kiasi cha kuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu, hawamshirikishi, wanasimamisha swala, wanamtii na hawamuulizi mtu yoyote chochote. Mpaka asema Auf ibn Malik al-Ashja'i, falaqad ra'aytu ba'da ulaika an-nafar, katika ile kundi ya watu wanane tulikuwa pamoja, kwa sababu walipokuwa Waislamu wakaingia katika Uislamu, walichukua ahadi kutoka Mtume kwamba hawatamuuliza mtu yoyote kitu chochote. Qala falaqad ra'aytu ba'd ulaika an-nafar, nikaona baadhi hao watu, yasqutu sauti ahadihim, moja fimbo yake akiwa amepanda juu ya ngamia akiwa na bakora, bakora ikianguka, fama yasal ahadun yunawilhu iyah, hamwambii mtu kwa sababu tayari yuko juu ya ngamia. Asema nimeona baadhi, moja kupandisha, wajua ngamia kupanda ni kazi, kumweka mara aende mbele aende nyuma mpaka asimame. Kisha akiwa na ile bakora, fimbo yake bakora aliyokuwa nayo ikimponyoka ikianguka, mtu yapita pale chini, haya mwambie nipatie hiyo. Walikuwa hawafanyi hivyo, haumulizi. Alikuwa akifanya nini? Yomshukisha yule ngamia, yuenda yochukua kisha na. Kwa nini? Kwa sababu alichukua ahadi kutoka Mtume sallam, hatamuuliza mwanadamu kitu chochote, la yasalu nnasa shay'a. Kwa hivyo hii ndio tukio la kwanza ilitokezea baada ya Saad kuzikwa na baada ya vita vya Bani Quraidha. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa sasa yuandaa kundi pote la watu tofauti tofauti, akiwaambia nendeni sehemu fulani, kuna fulani habari zimenifikia, wanataka kutuvamia. Sasa masahaba wanaenda. Kwa nini? Kwa sababu mwelekeo na uamuzi uliofanywa na Rasul sallallahu alaihi wasallam, alana naghzuhum wala yaghzunana, sasa sisi ndo tutawaendea pale walipo, wala hatutangoja wao waje kwetu. Baada hivi, katika mwaka wa sita mwezi wa kwanza Muharram, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamtuma Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu akiwa na kundi ya watu 30. Wakatoka katika mji tarehe 10 ya Muharram, wakawa ni wenye kuvamia kabila ambao walikuwa wanataka kuja kuvamia Waislamu, kwa sababu waliona kila saa watu wanakuja Madina kuwavamia, wakasema na sisi pia wacha tujaribu. Sasa ili kuwavunja tamaa na ili wasikuwe na nia kufika, habari zikifika kwamba wanatoka, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, fungeni safari nendeni, fungeni safari nendeni. Basi wakaenda kundi ya watu 30 wakiongozwa na Muhammad ibn Maslama, wakawavamia na bila wao kujua wakawa ni wenye kushindwa. Masahaba ridwanullahi alaihim wakatoka, wakawa wamepata ngamia 150 na mbuzi au kondoo 3,000 kama ghanima. Wakaja nao Madina. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akagawanya baina wale watu 30 pamoja na wale ambao walikuwa wakiishi Madina miongoni mwa sahaba. Hii ndo tukio la kwanza. Katika hii safari ya Muhammad ibn Maslama kuna khilaf. Je, alipatikana Thumamah ibn Uthal al-Hanafi? Thumamah ibn Uthal al-Hanafi ni kama ni mfalme wa sehemu aliyekuwa akiishi, ndio alikuwa kutoka Najd. Najd ni sehemu za za Riyadh na kwingine. Sasa Thumama ibn Uthal al-Hanafi radhiyallahu anhu ardah akashikwa. Aliposhikwa akaletwa msikitini akafungwa, na yeye ni mfalme wa watu wa Al-Hanafia. Na Thumama ibn Uthal al-Hanafi, sababu naangalia nataka kumfahamu kama ni Najd. Almuhim, alikuwa ni mfalme wa pale alipotoka. Akaletwa msikitini, akafungwa ndani ya msikiti. The first prison aliyefungwa ndani ya msikiti ni Thumama ibn Uthal al-Hanafi. Bali leo katika zile nguzo, pillars za msikiti, leo ukienda Masjidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukiingia na Bab Salam, utaona kuna nguzo, kuna mlingoti, alafu kuna alama pale. Hiyo alama ni sehemu ambayo alifungwa mguu wake pamoja na kamba katika hiyo nguzo, huyu Thumama ibn Uthal al-Hanafi. Mpaka leo nguzo hiyo sehemu yake imehifadhiwa toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitaeleza kisa chake. Husemekana huyu Thumama alishikwa wakati huu pindi alipotumwa Muhammad ibn Maslama. Ulama wengine wakasema la, alishikwa baada ya vita vya Khaybar, wa huwa sahih, na hiyo ndo kauli yenye nguvu. Baada ya vita vya Khaybar ndo alishikwa. Lakini maadamu tumemtaja, nitaelezea kisa chake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu sehemu za Najd. Najd ni sehemu za Riyadh. Akashikwa mtu kutoka kabila Bani Hanafia. Bani Hanafia, huyu alikuwa akijulikana kwa jina Thumama ibn Uthal al-Hanafi. Huyu Thumama ibn Uthal al-Hanafi hakujitambulisha jina lake kwa sababu wangejua yeye ndo mfalme wao, akajifanya yeye ni mtu wa kawaida. Walipomshika, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam alibadilisha tactic, alisema tutawafuata. Alipoenda katika hizo sehemu wakampata Thumama, wakamleta msikitini. Walipomleta msikitini, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamjua Thumama ibn Uthal al-Hanafi. Katika hali kama hiyo, masahaba wengine walikuwa na hasira na kabila hii kwa sababu waliwaua Waislamu. Wengine wakataka kufanya nini? Kulipiza hapo kwa hapo. Rasul akawakataza sallallahu alaihi wasallam, akasema madamu ni mfungwa na amekuja kwetu, akafungwa ndani ya msikiti katika nguzo, pillar, one of the pillars of the mosque. Mguu wake kafungwa pamoja kwa pila, na hapo ndo jela alikuwa akikaa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuwa Mwislamu, akakataa, akasema siwezi. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema ahsinu isarahu, maadamu ni mfungwa na yuko kwenu, mwangalieni, mwangalieni. Na hivi ndo amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndo amri ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa watu wameenda vita wakawachukua watu kama wateka nyara, wale prisoners of war POWs wanatakana walishwe, waangaliwe, wakiwa wagonjwa watibiwe, na wasipigwe wala wasirepiwe kama ni wanawake. Wanachungwa kwa heshima, lakini anafungwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema ahsinu isarahu, huyu mfungwa mwangalieni vizuri. Na ni amri ya Allah katika Qur'an ya kwamba waumini ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu wanapokuwa na wafungwa wanawaangalia. Allah anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa yatiman wa asira. Asira ni nani? Miskin mwamjua, maskini. Wa yatiman, yatima mwamjua, orphan. Wa asira ni nani? Ni mfungwa. Allah ametuamrisha katika, na akasema katika sifa ya watu wa peponi wanapokuwa na wafungwa wanawaangalia.
Sasa kuna amri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an na kuna amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahsinu isara. Basi wakawa wanamwangalia masahaba, wako na chakula kidogo, watamtanguliza wao, usikae na njaa, kula. Na ataona hao kuna chakula kidogo wananipatia mimi. Na aya hii nakumbuka kuna mwanamke mmoja ambaye alienda, mwanahabari ambaye alienda Afghanistan wakati ilipoanza vita wa Amerika na Uingereza walipovamia, wakawa ni wenye kushambulia serikali ya Taliban. Mwanamke mmoja mzungu ambaye Tony Blair, mnamjua sio? Prime Minister. Mke wake na huyu mwanamke ni mandugu, wanahusiana. She's the sister-in-law of Tony Blair. Sasa alienda kama mwanahabari, Taliban wakamshika wakamweka, lakini wakafata amri ya Mwenyezi Mungu. They did not rape her, hawakumpiga, wakamheshimu, bali akihitaji kitu wanamtuma mwanamke. Yule mwanamke akakaa nafikiri takriban miezi au mwaka amefungwa, baadaye akaachiliwa. Alipofika London, kitu cha kwanza ni akawa Mwislamu. I think you can Google her name. Jina lake nimesahau, naomba watu waangalie. Naam, sorry. Laura Bush. Laura Bush. Booth. Laura Booth, eh? Yeah. Nimesahau. Akasilimu, akavaa hijab. Kwa hivyo huu mwanamke akaingia katika Uislamu. Sasa Thumama radhiyallahu anhu, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema afanyiwe wema. So he saw, akaona ya ajabu ndani ya msikiti, akaona maisha ya Waislamu tofauti. Akaona ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiongoza, hawekewi mtu wa kwanza katika safu, hawekewi ati Ansar kwa sababu ni mji wao, hawekewi Aus, hawekewi Khazraj, ama hawekewi Abu Bakar. Whoever comes first ndo anapata. Akaona katika safu amesimama Abdurrahman ibn Auf al-Qurashi Mwarabu, na Suhaib na Rumi kutoka Rome mzungu, na Salman al-Farisi kutoka Persia, wa Bilal al-Habashi kutoka Habasha Ethiopia, wote wako katika safu moja. Akawa ameona kwa sababu yeye ni mfalme na watu, mfalme wa kabila yake, kabila yake peke yake kuwaleta pamoja ni kazi. Sasa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kuleta watu kutoka different background pamoja? Lakini hajui imani inapopatikana katika nyoyo za watu, ile imani inavuta watu pamoja. Na imani ikikosekana, hata kama ni mandugu tumbo moja, wanaachana. Hii chukua faida ya bure. Imani ikipatikana katika maisha ya watu, haijalishi kabila gani, rangi gani, mwenendo gani, watakuwa pamoja. Allah ataleta nyoyo zao pamoja. Lakini imani ikikosekana, hata kama ni watu wawili kutoka tumbo moja, mama moja baba moja, hawatakuweza kukaa pamoja. Sasa yeye kama kiongozi daima anataka kuleta watu pamoja kama mfalme. Sasa huyu akiona Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walivyokusanyika pamoja na namna watu wanavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile Mtume anavyopenda masahaba. Sasa every day amekaa ndani ya msikiti yuamuona ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anavyokaa na masahaba. Sasa we imagine if you had an opportunity ya kumuona ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam na masahaba, maisha yao ilikuwa namna gani? Just kuisoma wasikie imani imepanda. Sisi tunaposoma maisha yao na vile walivyokuwa na stori zao peke yake tunawapenda. Je, ungewaona ingekuwaje? Sijui kama mnifahamu. Sasa he had a first hand experience, akakaa ndani ya msikiti for several days. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma indaka ya Thumama, uko na nini? Niambie, what is it that you want?
Si uwe Mwislamu, mimi nataka uwe Mwislamu. Akaambia no. Akaambia indi khairun ya Muhammad, mimi nina khairi nyingi. In taktulni taktul dha damin, ukiniua umeniua na mimi ni kiongozi wa watu wangu, watu wangu hawatakuacha hivi hivi, hautakaa na usalama, you'll not be at peace. Usifikiri ukimwaga damu yangu itaenda hivi hivi. My people they will come and retaliate, watakuja walipize kisasi. Wa in tun'im tun'im ala shakir, and if, na ikiwa utanineemesha unifanyie wema, mimi ni mtu wa kushukuru watu, mimi sisahau wema ninaofanyiwa. Wa in kunta turidu almal fasal minhu ma shi't, na ikiwa wataka mali uliza unachotaka katika mali nitakupatia. Ametoa jawabu tatu. Mtume amwambia, mimi kuonaje uko Mwislamu, wache kuabudu masanamu. Ambia hiyo story mistaki, lakini ukiniua nakwambia watu wangu hawatakuacha, watalipiza. Ikiwa utaniachilia na unifanyie wema, mimi ni mtu wa kushukuru, mimi sisahau wema kama watu wengine. Mimi if you do good to me I never forget. Tun'im ala shakir. Wa in kunta turid almal, na ikiwa wataka mali fasal ma shita, sema wataka mali kiasi gani utaletewa hapa hapa Madina. Lakini haya yote haikuwa malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutaka kumuua wala hakutaka kulipwa wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka mali yake. He didn't want anything sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anataka hidayah yake. Na wakataka masahaba wakasema, huyu tunaona kama anamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini every day Rasul sallallahu alaihi wasallam anamweka pale aangalie maisha ya Waislamu. Baada ya muda akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, niambie wataka nini? Si uwe Muislamu. Lakini ukiniua, maneno yale yale, ukiniua watu wangu watalipiza. Ukitaka mali sema unachotaka, na ukinifanyia wema nitakulipa. So you say what you want. Sasa sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi sina haja na mambo kama hayo. Siku nyingine mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atliqu Thumama, mwacheni Thumama, wacha aende zake. Thumama akafunguliwa kamba. Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa amri, hakuna mtu kumgusa, hata kama watu wao waliwapiga vita na wakaua baadhi ya masahaba, mwacheni. Akatoka Thumama ibn Uthal radhiyallahu anhu, akaenda nje ya msikiti, akaenda nje ya mji, akapata mahali ya maji, akaoga, akaja msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa nini wafikiri alisema? Kwa nini alikubali Uislamu? Mwanzo ni Mwenyezi Mungu amemuongoza. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. La pili, ameona Uislamu ni nini kupitia maisha ya Waislamu. Yale ambayo Mtume anayejaribu kumwambia ameona kwa vitendo na ameona mazuri yake, ikampendeza, akataka Uislamu. Na wengi wanaokuja kusilimu hapa hawasilimu kwa maneno, kwa da'wa, wengi husilimu kwa vitendo. Mi rafiki yangu Muislamu, mimi hivi nimependa Waislamu, nimependa Waislamu vile wanavyoishi, wanavyokaa, wanavyojiheshimu. Bali mmoja katika mashekh ajulikana kama Sheikh Yasin, Khalid Yasin, sijui kama mmemsikia, Black American. Sheikh Khalid Yasin asema, mimi mamangu hakuwa Muislamu, namfanyia da'wa kila siku. Asema nina mke wangu ambaye ni Msomali, alikuwa akimchana mke wake, mamake akimpaka mafuta na kumwandaa na kumtengeneza. Siku moja akamfanyia mamangu hivyo, kwa sababu mamangu asema nakaa naye, mimi sijampeleka mamangu nyumba ya wazee. Ikawa siku akamchana mamangu, akamtengeneza, akampaka mafuta na kumkanda. Mimi nimetoka, nikirudi asema mama amekuwa Muislamu, nimeona amevaa hijab, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akaambia what happened?
Mama, mimi miaka 20, more than 20 years na kufanya da'wa na kufanya da'wa. Ambia yote unaniambia huyu alionifanyia ndio imenitosha. Huyu alinifanyia siku moja hii ndio fanya nini? Imenitosha. Na mimi nakuwa Muislamu ili nisitoke kwa hii nyumba, huyu aniangalie hivi hivi. Kwa hivyo Thumama ibn, ikiwa wanadamu wa kawaida sisi Waislamu tukifata mafundisho ya Uislamu peke yake kidogo tunayoyafata, wasiokuwa Waislamu wanapenda Uislamu. Je, wangemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi wangesilimu. Sahihi wala la? Sasa Thumama ibn Uthal al-Hanafi alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona masahaba, akaona imani yao, akaona ibada yao, akaona takwa waliokuwa nao, akaona uharamu wanavyoepukana nao, akaona namna wanavyokuwa na bidii katika akhira, akaona namna wanavyopendana, akaona tabia zao. He saw it first hand for those days alikuwa ndani ya jela ambaye ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefungwa. Akaenda akarudi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kisha akasema ya Muhammad, e Muhammad, wallahi ma kana ala al-ardi wajhun abghadha ilayya min wajhik waqad asbaha wajhuka ahabbu alwujuhi ilayya. Asema hakuna mtu nilikuwa namchukia kama wewe dunia nzima, lakini leo hakuna mtu ninayempenda kama wewe. Hakuna mtu ninayempenda kama wewe. Kwa nini? Alikaa akamuona Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam vile alivyo. Wallahi ma kana min dinin abghadha ilayya min dini, hakuna dini nilikuwa nachukia kama dini uliyokuja kutufundisha. Fa asbaha dinuka ahabba ad-din ilayhi, na dini uliyokuja nao leo ndo dini ninayopenda zaidi ya Uislamu. Qala wallahi ma kana min baladin abghadha ilayya min baladik, asema hakuna mji nilikuwa nachukia kama hii Madina. Qala fa asbaha baladuka ahabbu albiladi ilayya, na leo napenda mji wako kuliko mji wangu. Qala wa inna khaylaka akhadhatni wa ana uridu al-umra fama tara, akaambia mimi nilipokuwa nimeshikwa na jeshi uliotuma, mimi nilikuwa naelekea Maka kufanya umra. Washirikina Quraish na Waarabu katika ibada iliyobakia ya Ibrahim alayhi salam ilikuwa ni haji na umra, katika zile ibada zilikuwa zimebakia. Sasa hata katika ushirikina walikuwa wakielekea wakifanya umra. Sasa Thumama ibn Uthal al-Hanafi asema mimi nimekuwa Muislamu, lakini nilipokuwa nimeshikwa na watu wako, nimetoka kwetu, nilikuwa naelekea Maka kufanya umra. Sasa nifanyeje? What do I do? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam fabasharahu, akambashiria, wa amarahu an ya'tamira, akamwambia nenda kafanya umra, lakini sasa fanya kama wewe ni Muislamu. Ndo Muislamu wa kwanza kufanya umra baada Waislamu kufukuzwa wapi? Maka. Pamoja na sahabi mwingine Saad. Saad pia alifanya umra. Rasul hakufanya umra baada ya kufukuzwa Maka, la Abu Bakar wala Umar, lakini Thumama ibn Uthal al-Hanafi alifanya umra, akafundishwa namna kufanya umra kama Muislamu, akafika Maka akapokewa. Kwa nini alipokewa vizuri? Kwa sababu Maka hakuna mimea wala hakuna ardhi ya kupanda chakula. Chakula ya Maka wanaotegemea inatoka mahali alipotoka Thumama ibn Uthal al-Hanafi. Sasa walipomwona ni mfalme wa kule na food basket yani ya Arabian countries au wakati huo mahali ambapo inapatikana ngano na nini inatoka sehemu alipotoka Thumama ibn Uthal al-Hanafi, and they were very wealthy kwa sababu ardhi yao ilikuwa ni fertile, walikuwa wakipanda chakula na mimea inakuwa ni na wao ndo walikuwa wakisupply chakula nchi za Kiarabu zote wakati huo, sehemu hizo katika Hijaz na Maka nzima, chakula ya Maka inatoka alipotoka Thumama ibn Uthal al-Hanafi, na yeye ndo mfalme. Akamwambia, mbona umebadilika? Kwa sababu akisema labbaik imebadilika. Si ile labbaik alikuwa akisema kawaida. Akija asema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wakashtuka kwa sababu wao wamezoea wakisema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Lakini aliposema hii wakajua huwa amekuwa Mwislamu. Akaambia qad sabauta, wewe umekuwa Mwislamu, umeacha dini. Akaambia la wallahi walakin aslamt, mimi nimekuwa Mwislamu maa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nimesikia vile mnavyomsumbua, nimesikia vile mnavyomsumbua mimi na nyinyi sasa. Qala la wallahi la yatikum min alyamama habbatun hinta, kutoka Yamama hamupati hata ngano moja, hamupati, isahauni. Sasa wao walipomwona amekuwa Mwislamu wakawa wapole, si kama wengine. Kwa nini? Kwa sababu kuna maslaha ya chakula chao pale. Kisha akawaambia wallahi hamupati hata chakula, even ngano moja, habatu hintatin hamupati, hata yadhana fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume Muhammad anipe ruhusa ndo nitawaletea. Hata pesa zenu sitaki. Masala si pesa, masala ni ruhusa kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamaliza umra akaenda zake. Alipoenda zake, chakula ndani ya Maka ikaisha, wakaanza kula zile quality mbaya kama manyasi. Sasa Abu Sufyan wakakaa wakasema tufanyeje? Na hiyo ndio chakula tunayopata. Wakasema twendeni kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakafunga safari wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan akiongozwa na akiongoza msafara. Na huyu Abu Sufyan kabla kusilimu yeye ndio alikuwa akiongoza jeshi la 10,000. Lakini angalia dunia vile inavyobadilika. Sasa amekuja mnyonge, na nusra imepatikana kupitia mtu gani? Mmoja, Thumama radhiyallahu anhu wa arda. Alipofika wakamwambia anshudukumullah warahim, kaambia nakuapia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na rahim na we are family, sisi ni Quraish. Wamekuja kama wapole safari hii. Abu Sufyan akasema we are family moja, rahim, sisi tumetoka katika kabila moja. Innaka tazum annaka bu'ithta rahmatan lilalamin. Akaambia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe wasema wadai kwamba umetumwa kwa watu ni kama rahma, wewe una huruma si kwa watu wako bali kwa walimwengu, every creature una huruma na wao. Qala bala, Mtume sasa akasema naam, mimi nimekuja kama rahma kwa viumbe vote. Akasema Abu Sufyan, qad qatalta al-abaa bisayf wal abnaa bilju', umeua wazee wako wa Makka kwa upanga na watoto umewaua kwa njaa. Asema qad qatalta al-abaa bisayf wal abnaa bilju', umewaua wazee wa Makka kwa upanga, vita vya Badr na Uhud, na watoto waliobakia umewaua kwa njaa, bimaana tumekatazwa chakula. Mwatakaje? Kwa nini mmewaua kwa njaa? Asema si amekuja Thumama ametukataza, amesema hatupati chochote mpaka itoke amri kutoka kwako. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaandika barua, akaambia masahaba waandike barua, kisha alikuwa na stamp khatam ina muhuri hapa hivi. Ilipoandikwa barua, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kusoma, kaambia wenye kuandika waambie waandike, wakaandika barua, kisha akachukua khatam yake akapiga stamp, akapiga muhuri, akamtumia barua Thumama ibn Uthal al-Hanafi, akaambia usiwaue, waachilie chakula wanunue. Maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya katika Qur'ani inayoangazia kisa cha Thumama ibn Uthal al-Hanafi. Allah anasema walaqad akhadhnahum bil'adhabi famastakanu lirabbihim wama yatadarraun. Faida kadhaa tunapata katika kisa hii. Faida ya kwanza, aruhusiwa mtu asiyekuwa Mwislamu aingie msikitini. Kuingia msikitini mtu asiyekuwa Mwislamu inaruhusiwa, kwa sababu Thumama ibn Uthal al-Hanafi hakuingia, alikalishwa na kufungwa ndani ya msikiti for all those, kwa siku kadhaa. Jambo la pili ni amri ya Mtume sallam na amri ya Mwenyezi Mungu kuangalia wafungwa. Ikiwa mtu umemfunga, hatakikani kupigwa, Hatakikani kupewa adhabu, hatakikani kuwekwa kwa njaa, bali atakana afanyiwe wema. Ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni amri ya mtume wake. Funzo ya tatu ni kwamba aliposilimu Thumamah ibn Uthal al-Hanafi, alipokuwa yajua kwamba yataka kuwa Mwislamu, alienda akafanya nini? Akafanya nini? Akaoga. Ndio bora zaidi. Mtu akisilimu akishatamka au kabla hajatamka shahada aoge, kisha ndo atamke shahada, au aweza kutamka shahada akaenda akaoga. Nafikiri inaeleka. Amali nyingine ni kwamba wema daiman, ukifanya mtu wema aliyekukosea huenda akabadilika. Mtu akiwa amekukosea na wewe hukumlipa kwa ubaya, ukamfanyia wema, huenda akabadilika, kama vile ilivyokuwa hali ya Thumamah ibn Uthal al-Hanafi. Kwa wema aliyofanyiwa akabadilika, roho yake ikabadilika, kwa sababu viumbe vya Mwenyezi Mungu hata kama ni hayawan, ukiwafanyia wema inawalainisha roho yao kwako. Allah anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah anasema wema na ubaya na wema haiwi sawa. Idfa billati hiya ahsan, wewe mtu akikufanyia ubaya jaribu kumlipa kwa wema, jaribu kumlipa kwa wema. Unapofanya hivyo, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mara utaona yule ambaye kuna uadui baina yako na yeye anabadilika, kaannahu waliyun hamim, anakuwa ni rafiki wa karibu anayekupenda. Na hii ni ushahidi kwamba adui wa Waislamu amebadilika, amekuwa ni kipenzi cha Waislamu. Maashara almuslimin, dalili nyingine ulama wanatoa ni kwamba mtu ikiwa kabla kusilimu kwake alikuwa ametia nia kufanya jambo la khairi, baada ya kusilimu haambii kwamba hiyo khairi achana nao, anaambia endelea nao. Kama huyo alikuwa na nia kufanya umra radhiallahu anhu Thumamah, baada ya kusilimu akaambia maadamu ulikuwa na nia umra, endelea kufanya umra. Mathalan, mtu amesilimu alikuwa akisema mimi nilikuwa nataka kujenga orphanage kabla sijakuwa Mwislamu, what do I do? Na sasa nimekuwa Mwislamu. Tunaomba maadamu ni amali ya khairi, endelea nayo. Nafikiri imeeleweka. Tayib. Katika khairi ambayo iliyopatikana Thumamah ibn Uthal al-Hanafi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuaga dunia na Abu Bakar kufanywa khalifa, khalifatu Rasulillah, baadhi ya watu katika kundi yake, kabila yake waliacha Uislamu, lakini hakuacha Uislamu, alibakia katika Uislamu mpaka kufa kwake radhiyallahu anhu wa ardhah. Kwa hivyo hapa tutakwamia kisa cha Thumamah ibn Uthal al-Hanafi, na kwa maelezo ili watu wapate kufahamu, ulama wamekhtalifiana. Je, hii ilitokezea baada ya vita vya Khandaq na Bani Quraidha ama imetokezea baada ya vita vya Khaybar, kushikwa kwa Thumamah ibn Uthal al-Hanafi? Kauli sahihi ni kwamba ilitokezea baada ya vita vya Khaybar, na tutakuja tutaangazia vita vya Khaybar. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wanaosikiza khairi na kufuata na wanaoepukana na shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.